دعوني أبين معنى معيني وما سوف تجري عليه سفيني، سفيني تجسد معنى شعوري ومعنى إخائي ومعنى حنيني. سأسهب وصفا لعلي بحسن أوضح قدرا لخلي معيني.
8:40 Yohana.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu niliyewaambia iliyo ya kweli, niliyoisikia kwa Mungu.
Basi
Ibrahimu jamani hakufanya hivyo.
unaona? Jamani, mmemwona wenyewe anasema, jamani, mbona mnataka kuniua mimi mtu? Sasa wewe simama, wewe Simbaulanga, huyo nani? Yesu aseme mwenyewe, mnataka kuniua mimi Mungu. Ikipatikana haya hiyo mimi naritadi leo.
كأرض تهيج بزهر لأيد رعتها بنفس الحنون، كريم كنهر يفيض نقا على أرض جدب بحب وهون، على أرض جدب بحب وهون.
Endelea.
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu,
Yeye ashindaye hekalu la Mungu wangu. Yesu ana Mungu wake tayari. Endelea.
wala hatoteka tena humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la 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 Mungu wangu.
Takbir! Jina la Mungu wake Yesu nani ili Yesu awe Mungu?
الأخوة نورا بديني.
عزيز إذا ما الخنا رامه تولى بطرف غضيض العيون، خلوق من النور نبراسه، عظيم لدى القوم خير معين، تراه كشمس يضيء الدجى ويرسم حسنا لكل حزين، فإن لم تجده بكل الحياة فإني طبقت عليه جفوني، فإني طبقت عليه جفوني.
دعوني أبين معنى معيني وما سوف تجري عليه سفيني، سفيني تجسد معنى شعوري ومعنى إخائي ومعنى حنيني.
معيني
سأسهب وصفا لعلي بحسن أوضح قدرا لخلي معيني، فخلي صديق صدوق وفي، يغذي الأخوة نورا بديني، يغذي الأخوة نورا بديني.
Rahmatullahi wa barakatuh. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Laqad kafaru alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Watukufu wa Islam, leo tuna hii mada. Je, Yesu ana sifa ya uungu na anafaa kuabudiwa? Tukiwa na maana kwamba kuna ndugu zetu wanamwita Mungu, sasa sifa hizo anazo, alafu akishakuwa na sifa hizo kuabudiwa anastahili? Sasa majibu yanakuja, sifa hizo hana wala kuabudiwa hafai. Kwa sababu ya najenga hoja mbele ya Waislamu na si Waislamu.
Mwezi uliopita tarehe 25 Disemba ndiyo kazaliwa Yesu, kawakuta watu wako duniani. Narudia tena, tarehe 25 Disemba kazaliwa Yesu juzi, kawakuta watu wako duniani. Yesu anazaliwa. Kwanza hapa sifa ya uungu kapoteza, kwa sababu kaja duniani kawakuta viumbe. Kwa hiyo hapa sifa kishapoteza hiyo. B, kama amezaliwa tarehe 25, basi watu walikuwepo tarehe 24 waliyempokea Mungu mtoto. Kwa hiyo huyu sifa ya kuabudiwa hana. Haiwezekani Mungu azaliwe tarehe 25. Sasa swali linakuja, kama Mungu amezaliwa tarehe 25, hawa viumbe wa tarehe 24 kurudi chini waliumbwa na nani wakati Mungu hajaja tarehe 25? Kwa hiyo kimantiki hapa haikubaliki kwamba Yesu amepoteza sifa ya uungu na vile vile hafai kuabudiwa. 1:18 Mathayo.
Kitabu cha Mathayo 1:18 inasema, kwa wale wenye kusoma ndani ya Bible, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Naam.
Mariamu mama yake.
Subiri. Kwa hiyo kila kiumbe kilichokuja duniani huwa kina mama. Sasa inakuwa ajabu Mungu anakuja duniani anakuwa na mama. Tunataka tuulize njia gani katumia Mungu kuingia tumboni? Tunataka tupate majibu. Alafu B, tupate majibu njia gani alitokea ili apate kuabudiwa. Tunatakiwa tupate majibu. Huyu Mungu aliyekuja akaingia tumboni mwa Mariamu, tunataka tuambiwe njia gani alitumia kuingia. Alafu B, tupate majibu njia gani aliyetokea ili awe na sifa ya kuabudiwa, kwa sababu kila aliyozaliwa hafai kuabudiwa. Endelea.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Naam.
Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki.
Basi kwa hiyo hapa kuna Mariamu, hapa kuna Yusufu. Tunaambiwa ni mumewe, yaani Yusufu ni mume wa Mariamu. Mariamu kazaa mtoto, bila shaka huyu mtoto atamwita Mariamu mama na huyu baba atamwita ni baba yake. Hatuwezi kuwa na Mungu ana baba duniani, haiwezekani. Tukiwa na Mungu mwenye baba, riziki atampa baba yake. Sisi wengine tusiyekuwa na udugu tutakosa. Huyu Mungu feki. Waislamu takbir! Waislamu takbir! Waislamu takbir! Hebu ngoja tumuulize Mungu kwanza anasemaje. Tunamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje. 5:75 Qur'ani.
Masihi mwana wa Mariam si chochote.
Naam, Bas Mungu anasema huyu Masihi si chochote. Tumtafute huyu Masihi ni nani? 4:25 Yohana.
Yule mwanamke akamwambia, twajua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo,
Naam. Ala, kumbe Masihi mwenyewe ni Kristo. Allah anasema si chochote huyu. Huyu Masihi Allah anasema si chochote. Kwa sababu gani?
bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Endelea.
Na mama yake alikuwa ni mwanamke mkweli, na wote wawili walikuwa wakila chakula na kwenda choo.
Naam. Endelea.
Hivi ni waungu gani wanaokula chakula na kwenda choo?
Mungu anauliza. Allah amemuona Yesu anakula. Anauliza Allah, ni Mungu gani anayekula akaenda choo? Jamani, nataka niweke angalizo kwa Waislamu na Wakristo. Tukipata Mungu anakwenda chooni inakuwa inna lillahi, kwa sababu unaweza kuwa uko kanisani, yeye yuko chooni. Hawezi kukusikiliza ibada wakati anajisaidia.
Huyu hawezi kuwa Mungu huyu. Ni Mungu gani anayekula akaenda choo? Kwa nini Mungu alimuona? Kwa nini alisema Mungu anakula akaenda choo? Kwa nini? Hebu tumuulize Yesu, ulikula? Yesu anasema ndiyo. 24:41 Luka.
24:41 Luka inasema,
Naam.
basi walipokuwa wajaamini kwa furaha huku wakistaajabu, Yesu aliwaambia,
Safi. Naam. Naam.
hivi mna chakula chochote hapo?
Unaona? Yesu anaambia wanafunzi, nyie mna chakula chochote hapo? Yaani Mungu anauliza viumbe, nyie mna chakula chochote hapo? Mna chakula hapo nyie? Ehe.
Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa akala mbele yao.
Ehe. Unaona, Mungu kapewa kipande, sio samaki. Kipande manake sio samaki mzima. Sasa swali linakuja, inakuwaje Mungu anakula kipande cha samaki wakati yeye anaumba? Kama kweli ni Mungu, kwa nini asiumbe wa kwake? Tunakuwa na Mungu mwenye kuomba huyu. Huyu atakuwa na pepo ya kutupa sisi. Kwa hiyo sifa ya uungu kapoteza na sifa ya kuabudiwa kapoteza. Allah ndio anahusika. Tunamuuliza tena Allah. 2:255 Qur'ani. 55 Qur'ani.
255 katika surati Bakara kwa wale wenye kusoma ndani ya Qur'ani.
Naam. Naam.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye, na ndiye mwenye uhai wa maisha.
Naam. Safi. Naam. Naam. Bas, kwanza hafi. Ndio mwenye uhai, alivyo ndivyo atakavyokuwa na ndivyo atakavyoendelea kuwepo. Hafi. Ehe.
Ndiye mwenye uhai wa maisha, msimamia kila jambo.
Safi. Yaani lolote unalolifanya wewe, unamwingilia mkeo, yeye anasimamia, anaangalia unakwenda ipasavyo, unakula anaangalia unakula ipasavyo, unachokula cha halali, anasimamia kila kitu ulichokitafuta. Huyu ndio anasimamia. Endelea. Hafanyeje?
Kusinzia hakumshiki wala kulala.
Alafu huyo ndio Mungu, hasinzii, halali. Kwa sababu gani? Mungu akisinzia, akilala, watu watavizia, watangoja Mungu alale, anazini, kwa sababu anajua Mungu akilala haandikiwi dhambi. Sasa watakuwa wazini akiwa macho, wanasubiri tu, huyu Mungu kafanyaje? Ah, saizi kalala, tuzini. Wanazini, akiamka wanaacha, kwa sababu Mungu haandiki dhambi, kwa sababu kalala. Mungu wa namna hiyo kwenye Uislamu hakuna. Zaburi 121:1 mpaka 3.
Kitabu cha Zaburi kwa wale wenye kusoma ndani ya Biblia, Zaburi
21.
121 mstari wa 4 na wa 5 inasomeka hivi.
Naam, naam,
121 ndani ya Zaburi kwenye kitabu kisichoanzia na bismillahi.
naam,
Naam, hatasinzia wala hata lala usingizi,
naam. Halafu unaona Qur'ani inasema Mungu halali wala hasinzii, Biblia inasema halali wala hasinzii.
yeye aliye mlinzi wa Israeli.
Ndiyo ile anasimamia kila jambo. Tunamuuliza Yesu 8:23 Mathayo,
Katika kitabu cha Mathayo 8:23.
8:23 Yohana,
Sikilizeni ndugu zanguni, ndani ya Bible tunatafuta, je, Mungu anasinzia?
8:23 Yohana. Naam, naam,
Anasema Mathayo, tuanzie. Kukawa na msuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi.
safi. Naam.
Naye Yesu alikuwa amelala usingizi.
Alifanyeje? Umeona hiyo? Yesu kalala kwenye mtumbwi, kalala, alafu ikawaje? Endelea.
Wanafunzi wake wakamwendea, Mwalimu, mwalimu, tunaangamia.
Wakafanyeje? Naam. Unaona nikiwa na maana gani? Mungu kalala, binadamu wanamwamsha Mungu. Inaingia akilini? Na kuulizeni Waislamu, inaingia kwenye akili zetu? Haingii. Mungu alale, viumbe wawe hai. Huyu Mungu sifa hana wala hafai kuabudiwa. Mungu anayelala, unamwabudu wewe Mungu amelala, atasikiliza sala zako?
Tunaweka X, a big question mark. Huyu sio Mungu. Kwenye Uislamu hatuna Mungu wa namna hiyo. Makafiri wote duniani, wote wote duniani, wote na wale pale wale waliokaa wale na wale pale wanamsemea tu Yesu, lakini Yesu hajasema. Hakuna andiko katika kitabu chochote Yesu mwenyewe kasema mimi Mungu, hakuna. Likipatikana andiko hilo, mimi leo hapa naritadi leo. Likipatikana andiko Yesu mwenyewe anasema mimi Mungu, mimi naritadi hapa. 8:40 Yohana, fanya haraka.
8:41 inasema, lakini
Inakuwaje?
sasa natafuta kuniua mimi mtu niliyowaambia iliyo ya kweli, niliyoisikia kwa Mungu.
Bas mwenyewe
Ibrahimu hakufanya hivyo.
Unaona, Yesu anasema mimi mtu, mnatafuta kuniua. Yesu mwenyewe anasema mimi mtu, nyinyi mnatafuta kuniua. Kwa nini mimi mtu? Likipatikana andiko Yesu kasema mimi Mungu, basi Waislamu leo Uislamu inna lillahi, na alipatikani mpaka yaumu sabt, haipatikani. Na likipatikana andiko Yesu kasema mimi Mungu, basi mafundisho ya mtume yote yatakuwa sio ya kweli. Waislamu takbiri, Waislamu takbiri. Niwaambieni kitu, niwaambieni kitu. Yohana 11:36 ndio nataka niwaambie hapo. Fanya haraka.
11:35 tuanzie Yohana. Yesu akalia machozi.
Subiri. Tunakuwa na Mungu anaelia. Haya, inakuwaje? Mungu analia machozi, anasema Yesu alikwenda kaburini kwa Lazaro akalia machozi kwa sababu Lazaro kafa. Basi huyu Mungu atakuwa mnafiki huyu. Kaua yeye alafu analia. Huyu Mungu mnafiki huyu. Kinachomfanya yeye alie wakati kaua kitu gani? Yesu kalia kwa sababu ni taratibu za viumbe wote duniani kulia. Waislamu takbiri. Waislamu takbiri. Ebrania 3:1.
Waebrania 3:1 nasema, kwa hiyo watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu.
Safi. Safi. Nani? Naam. Naam. Nani? Si hilo andiko linasema Yesu ni mtume. Waislamu wanaosema Yesu ni mtume, mkono juu, tuteremshe. Wakristo wanaosema Yesu ni Mungu, mkono juu. Wako watatu. Ndio inavyokuwa. Ndio inavyokuwa. Na babu huyo anasema Yesu ni Mungu. Bwana mdogo Simba. Simba Ulanga. Kama we kidume leo peleka imada. Unaita uongo hapa. Luka 2:41 unacheka. Chukua mic usimame hapa uone kilichomtoa kanga manyoya. Simama hapo. Na mimi najua unavyoniogopa wewe, wallahi usimame.
Luka 2:41 nasema 41, basi wazee wake Yesu huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Luka 2:41. Naam. Safi. Safi.
Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu.
Safi. Safi.
Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu, yule mtoto Yesu, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari, nao wakidhani ya kuwa yumo katika msafara.
Naam. Naam. Rudia tena. Rudia tena. Akafanyeje? Alafu alafu ndio.
Wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzake.
Naam. Bas. Mmeelewa nini nyinyi Waislamu hapa? Kwamba Yesu ni mtoto, wazazi wake wanamtafuta kwa jamaa. Ina maana mtoto kapotea. Kwa hiyo ukiona mtoto anatangazwa kwenye speaker, kwenye TV, mtoto kapotea, ni suna ya Yesu. Hiyo ni suna ya Yesu. Yesu alipotea akiwa mtoto.
Tena nataka nikuulizeni, anayeamini kwamba Mungu alipotea mkono juu. Wakristo, anayeamini Mungu alipotea mkono juu. Si wale pale. Haya, mmoja huyu hapo. Huyu hapa mzee kaamini Mungu kapotea. Simba Ulanga. Waislamu takbiri. Chukua hii hapa. Ya haya. Fungua hii begi hapa. Chukua Biblia Dento Kanoni iko hapa.
Leta kanoni.
Hapa fungua hiyo begi.
Nifungue kwa namba ngapi? Fungua kwa namba ngapi? Leta kanoni.
Waislamu takbiri. Waislamu takbiri. Soma hiyo Dento Kanoni hiyo. Luka 11:1.
Ndani ya Biblia Dento kanoni, katika Biblia hiyo
Dento Kanoni hiyo hapo Biblia. Biblia. Dento Kanoni hiyo. Hapa leo tuna Biblia ya Mwafrika mpaka pengo anathibitisha Mungu ni nani. Soma hiyo 11:1.
inasema Yesu anafundisha juu ya kusali.
Safi.
Siku moja Yesu alikuwa mahali fulani akisali.
Naam. Rudia tena.
Siku moja Yesu alikuwa mahali fulani akisali.
Naam. Alafu
Alipomaliza kusali, mmoja wa wanafunzi wake akamwambia.
Bas. Muda wangu umefika. Inasema ile andiko, siku moja Yesu alikuwa anasali. Sasa anayekuja hapa aje atuambie. Bado dakika tatu Bado Haya, nimeona mkono pale. Kwa hiyo Yesu alikuwa akisali. Mungu huwa asali. Mungu huwa anaangalia watu wanimfanyia yeye sala. Sasa tukipata Mungu anasali hapa inakuwa inna lillahi. Waislam takbir. 26 220 Qur'ani.
26 ndani ya Qur'ani, kwa wale wenye kusoma ndani ya Qur'ani sura ya 26 aya ya 220.
220 Qur'ani. Na 20. Fanya haraka.
Nafanya haraka. 220 nimepaona baba. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya Qur'ani, anasema hakika yeye
Naam.